Bana, umeona kile ambacho kina trend kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na RIHHANA eh?
Ya, nimeona hicho kitu ambacho kina trend bwana. Ni kwamba Harmonize pamoja na RIHHANA huenda labda tutegemee kitu kikubwa, kwa sababu moja kati ya picha ambazo zina trend zimetisha kinoma noma na zimezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Zina trend sana eh. Eh.
Kwa hiyo huenda labda pakawa na ishu kubwa zaidi inakuja hapa mbele.
Sawa, mimi mwenyewe nimejaribu kupita kwenye peji tofauti tofauti za udaku. Ni moja kati ya issue ambayo inaenda sana. Na kikubwa pia imeweza kuleta maswali tofauti tofauti kutokana kwamba Diamond Platnumz siku za hivi karibuni amesema kwamba ana collab na RIHHANA, lakini this time around issue inageukia kwa Harmonize. Huenda labda Harmonize amempiga kete au imekuwaje hii?
Ya, huenda kwa sababu moja kati ya wasanii wa Bongo Flava Music ambao kwa sasa wanafanya vizuri zaidi ni Harmonize, lakini pia ni watu ambao wamekuwa hawachoki, wanaendelea kugusa vile vitu ambavyo haviwezekani.
Wanafanya vizuri, wanajituma, wana. Ndio.
Kwa hiyo this time around tumeona kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza ujio wa ngoma yake pamoja na RIHHANA, imegeuka sasa upande wa pili, na tumeona kwamba Harmonize ndiye sasa amekuwa kama ndiye anaenda kutoa ngoma hiyo, kwa sababu moja ya picha ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ni hii ambayo ikimuonesha Harmonize pamoja na RIHHANA.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo huenda labda Harmonize akawa amepindua meza kibabe, tunaweza kusema.
Sawa. Sawa. Sasa kipindi tunafika studio hapa, nilijaribu kuangalia angalia. RIHHANA ni binti mdogo bana. Kutokana kwamba RIHHANA jina ambayo alipewa na wazazi wake anafahamika kama Robyn RIHHANA Fenty, na yeye alizaliwa siku ya Februari ya tarehe 20 ya mwaka 1988, na eneo ambalo amezaliwa mwanadada RIHHANA, wengi wamekuwa wanajua kwamba ni Marekani, lakini la hasha, amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Barbados.
Yeah. Yeah, ndio. Lakini pia na RIHHANA baada ya kuzaliwa katika hilo jiji la Barbados, kisha baadaye alielekea zake Marekani kama ambavyo watu wanajua kwamba alizaliwa kule.
Ndio.
Ni hapana, ni kwamba kule tu alielekea, wakati anaelekea jiji la Marekani alikuwa na umri wa miaka 16 tu, na alienda kule ili kujiendeleza zaidi katika shughuli zake.
Ndio, ndio. Ndio. Miaka 16 tu.
Yeah.
Yeah.
Akiwa na miaka 16 ndo aliweza kuingia katika nchi ya Marekani, na alienda kule ili tu kujiendeleza katika shughuli zake za kurekodi, na akiwa chini ya uongozi wa mtayarishaji wa record Bwana Evan Rogers.
Sawa. Ndio mtu ambaye alimpokea sasa, kama ambavyo labda maproducer wengi wameshawapokea wasanii hapa Bongo Bongo, kibongo bongo.
Yeah. Yeah. Yeah, Bwana Evan Rogers ndo mtu ambaye aliweza kumpokea RIHHANA na wakati huo akiwa tu na umri wa miaka 16.
Ndio. Miaka 16.
Lakini baadaye akaja kuingia mkataba na studio ya Def Jam Recordings
Sawa, ambayo sasa hiyo ni ya Jay-Z au?
ambayo iko chini ya mtu mzima Jay-Z, na baada ya hapo ndo tunaweza kuona kwamba RIHHANA amekuwa akifanya kazi nzuri zaidi, na mwanzo kabisa wa kazi zake ilikuwa ni mwaka 2005.
Sawa. Ndio. Ndio mwaka ambao aliachia kazi yake ya kwanza eh? Sawa.
Ambapo aliweza kuachia kazi yake ya kwanza na aliweza kutengeneza albums.
Ndio.
Na album yake ya kwanza kabisa ilitolewa Agosti 12 mwaka 2005, lakini alikuwa chini ya record label ya Def Jams ambayo ni ya mtu mzima Jay-Z, na album yake ya kwanza ilikuwa ikiitwa Music of the Sun.
Sawa. Ya Def Jam eh? Sawa. Sawa.
Ya, na iliweza kufanya vizuri katika nchi kadhaa kadhaa ya kwa mfano katika nchi ya Canada iliweza kushika namba 7, Ufaransa iliweza kushika namba 93, Ujerumani ilikuwa ya 31, Ireland ilikuwa ya 12.
Iliweza kushika chati tofauti tofauti eh? Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia iliweza kufanya vizuri zaidi katika mauzo.
Ndio.
Ukiangalia Uingereza, jumla ya watu 148,660 waliweza kuinunua. Lakini pia
Waliweza kuinunua albamu hiyo ya mwanadada RIHHANA eh? Sawa.
Marekani jumla ya watu 623,000 waliweza kuinunua. Kwa hiyo na duniani na dunia nzima kwa ujumla ni watu milioni 2 ambao waliweza kununua ile record ya RIHHANA ambayo ndio ilikuwa ni rekodi yake ya kwanza kabisa.
Walinunua kopi za muziki wa RIHHANA huo. Yeah. Sawa, nimependa sana hiyo. Kwamba ameanza muziki na miaka 16 amefanya vitu vikubwa. Lakini nilikuwepo nipo naangalia eneo ambalo amezaliwa mwanadada RIHHANA ili inafahamika kama Barbados, nikakuta kwamba sensa ambayo ilifanyika mwaka 2010 ni eneo ambalo sio eneo kubwa eh. Lina takribani wakazi 88,529, lakini pia ina ukubwa wa takribani kilomita 32. Huko ndiko alikozaliwa mwanadada RIHHANA, wengi tukimfahamu kama Robyn RIHHANA Fenty.
Yeah.
Lakini kabla hajaweza kwenda mbali, pia kuna wapenzi ambao wameshakuwa nao huyu RIHHANA.
Yeah, ni ameshawahi kuwa na watu wengi kama ambavyo tunaona, na moja kati ya watu ambao wameweza kuwa nao ni pamoja na mtu mzima Chris Brown.
Ndio. Chris Brown alikuwa naye tokea mwaka 2007 mpaka mwaka 2011. Lakini pia 2011 wakaungana mpaka mwaka 2013. Chris Brown ambaye majina yake hivi anaitwa nani ambaye alipewa na wazazi?
Majina ambayo Chris Brown aliweza kupewa na wazazi ni anajulikana kama Christopher Maurice Brown ambaye alizaliwa tarehe 5 Mei ya mwaka 89.
Ya. Ya.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Chris Brown na Rihanna tunaweza tukaona walikuwa wamezidiana mwaka mmoja tu, lakini bado waliendelea kuwa pamoja na walikuwa wapenzi.
Ndio. Ya, na amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Tippecanoe huko Virginia, nchini Marekani, huyu Chris Breezy, Chris Brown. Lakini pia tunafahamu yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi this time around, mtu mzima Rihanna na mtu mzima ambaye anafahamika kama ASAP Rocky.
Look, yeah.
Ya ndo mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, japo siku hizi na siku za hivi karibuni kuna kesi ambayo inamtafuna ASAP Rocky. Nimeona kuna kesi fulani inamtafuna kwamba alimpiga mtu risasi na vitu kama hizo.
Ya, ni moja kati ya kesi ambayo kweli kwa sasa inaendelea kumsumbua, lakini tutegemee tu mambo mazuri kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wenzetu wanavifanya kwa uhakika zaidi ni ili swala la hizi kesi, kwa sababu wanakuwa tayari na mawakili wao ambao wanaendelea kuwafanyia kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tunayo taarifa kwamba mbali na kazi ya wanamuziki pia tumeona kwamba Rihanna ni mwanamitindo pia.
Ndio. Mwanamitindo ndio amekuwa akifanya mitindo tofauti tofauti.
Amekuwa akifanya mitindo tofauti tofauti, tumeweza kuona fashion zake mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja na ni mwanadada ambaye anajituma tunaweza kusema.
Ndio. Ndio, nilikuwa naangalia hapa ASAP Rocky, kumbe na Rihanna analingana umri. ASAP Rocky kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Rakim Athelaston Mayers, alizaliwa Oktoba ya 3 ya mwaka 1988 mpaka this time around ana umri wa miaka 33 kama ambavyo ipo kwa upande wa Rihanna. Rihanna pia ni moja kati ya wasanii ambao wamewahi kubeba tuzo nyingi sana.
Rihanna ni moja kati ya wasanii ambao kwa kweli wamewahi kubeba tuzo nyingi sana.
Ndio.
Na tuzo yake ya kwanza kabisa aliweza kuipata mwaka 2007, ambapo ilikuwa ni Favorite Soul R&B Female Artist.
Ndio. Ilikuwa ni tuzo gani hiyo? Ilikuwa ni sawa kwenye tuzo za American Music Award.
Yani kwenye American Music Awards.
Ya, nakumbuka kipindi hicho.
Hiyo ndio ilikuwa tuzo yake ya kwanza mwaka 2007.
Ndio.
Lakini pia mwaka 2008 mtu mzima Rihanna aliweza kupata tena tuzo nyingine, ikiwa ni tuzo aina ya Favorite Pop au Rock Female Artist.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2008.
Sawa, na hiyo sawa.
Na 2010 pia Rihanna aliweza kupata tena tuzo ya Favorite Soul and R&B Female Artist.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni tuzo nyingi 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 ameweza kuzipata kwa sababu mwaka 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16 mpaka mwaka 2018 kote huko Rihanna ameweza kushinda tuzo na ameendelea kufanya vizuri tu.
Ambazo amewahi kupata. Sawa. Kote amekuwa anabeba tuzo tu. Ndio. Ameendelea kufanya poa. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu kutoka kwa mwanadada Rihanna, wengi tukimfahamu kama Robyn Rihanna Fenty. Pia albamu yake ya kwanza ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumweka kwenye nafasi nzuri, kama ambavyo tulisema kwamba ilikuwa inafahamika kama Music of the Sun. Ni moja kati ya albamu ambayo iliweza kumweka kwenye nafasi nzuri mwanadada Rihanna. Ni albamu ambayo alirelease Agosti ya 29 mwaka 2005, huku ikiwa ina tracks nyingi kali, ikiwemo track kama ya Pon de Replay ambayo aliachia Mei 24 mwaka 2005, lakini If It's Loving That You Want ambayo alirelease Agosti 16 mwaka 2005. Ni kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo, lakini zilifanya poa bana.
Ngoma hizo ni moja kati ya kazi ambazo kweli ziliweza kufanya poa kulingana na kwamba Rihanna aliweza kuziwekea kuzitungia vitu ambavyo ni vizuri na vinaeleweka kwenye jamii.
Sawa, bana mtazamaji wetu, tumsogeza na kile kitu ambacho kinaendelea kwa hapa. Nimeshinda video naomba usisahau kumtupisha maana yako comment section na sign out. Boom shakala.